Paulo anamwandikia Timotheo barua, anaongelea mambo ya ujana. Anasema mtu yeyote usidharau ujana wako. Sasa hapa wanapo aongelei mapadri tu wala na masista, anaongelea wote. Unapokuwa kijana, upende ujana wako, usimamie ujana wako, tengeneza sifa yako ukiwa kijana. Nina baba yangu yuko hapa, naogopa kumsema. Wale wanaomfahamu sana wanamuita SP, Senior Priest. Yeye akiwa kijana amepadrishwa mwaka mmoja miwili, alikuwa Tarime. Wakati huo kuna lami pale Tarime, hakuna lami, hakuna. Lakini alikuwa akitoka Tarime anakuja Sirari kuongoza ibada, kuongoza misa. Wakati fulani alikuwa anaendesha pikipiki, alafu anaachia mkono, ashiki tena, anapiga kona kwa kutumia matoro hivi. Pikipiki inapiga kona na analala hivi. Leo hii ni SP, hawezi tena. Akiwa kijana aliweza, leo hawezi. Kwa hiyo mambo mengi kijana una uwezo wa kuyafanya. Kwa miaka ukiwa kijana unaweza kula chakula cha aina yoyote ile, lakini ukisha kokora unaambiwa usile sukari, usile nyama, una vitu vingi unakatazwa. Lakini unasema kwa nini nilichelewesha mwenyewe nikiwa kijana sikula haya? Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba kijana, usidharau ujana wako, utumie ujana wako vizuri. Tumia ujana wako vizuri. Kama ni masuala ya sala, sali sana ukiwa kijana. Kama ni swala la kuimba, imba sana ukiwa kijana. Kama ni kuwa mwaminifu, kuwa sana ukiwa kijana. Kwamba ukiwa kijana utaenda popote unapotaka. Lakini kuna umri unakuja ambapo mwingine atakushika mikono, atakusindikiza na atakupeleka usikotaka.